Town, and we really want to appreciate.
Kwingineko ni kwamba baadhi ya viongozi wa eneo la Mlima Kenya wameendelea kupinga mswada wa fedha wa mwaka 2024 wakisema kuwa unadhulumu Wakenya na utazidi kupandisha gharama ya maisha. Wakiongozwa na katibu mkuu wa Jubilee Jeremiah Kioni, wamelalamikia suala la kuongezwa kwa ushuru huku wakidai kwamba hakuna njama ya kuligawanya eneo la Mlima Kenya katika siasa zinazoendelea.
Ujumbe wetu ni kwamba Kenya haiko sawa, na tumeona shareholding yenye tuliambiwa imeathiri sana sehemu ya Mount Kenya, na tumegoja sana. Huu ni mwaka wa pili, tumegoja sana, tumepata hakuna tumaini katika serikali ya Kenya Kwanza, na hivyo tumesema kuanzia leo sisi watu wa kutoka Mlima Kenya hatunyamazi tena.
One of the things watu wananchi hawataki ni hiyo bill ya finance bill ya 2024 ipite, na wametoa onyo kali sana kwa wabunge ambao wako katika bunge, na wamesema mkipitisha hiyo mjadala au hiyo bill, basi muwe tayari kupambana na mwananchi wa kawaida hasla mwaka wa 2027.
Hatuwezi kuwa na uoga wakati tumefinywa. Mwenye kukufinya unaweza shindwa kufanya lolote, lakini wewe kuigiza uoga ndani yako, hayo ni makosa, na ni lazima sisi tutokezee na tuanze kusema ya kwamba hatuwezi kubali kuuzua uoga na hatutanunua uoga. Tuanze kujipanga.